Okay, kwa yule ambaye alikuwa amechelewa kufungulia redio, leo ni siku ya wanaume duniani, na kwa sababu leo ni siku ya wanaume duniani, jamani, mimi Queen Shiva nafanya kazi na wanaume watatu humu ndani.
Mm.
Ehe, wa kwanza ni hosti wetu Jamie King, lakini pia co-hosti mwenzangu hapa Sinju Mwamba, bila kumsahau RDJ Zaki. Wote wanaume hao, mimi peke yangu ndo ya kike.
Yeah.
Nikasema kwa sababu leo ni siku ya wanaume duniani, hivi kwa nini na mimi nisipate nafasi ya kuwauliza wanaume walioko humu ndani leo swali, maana mna mvulana humu.
Mm. Eh, kuna wanaume na mtoto wa kiume pia yupo eti?
Wote wamezidi miaka 18 hao. Ah, sawa, wewe mtoto wa kiume nyumbani ukiwa na bibi wako mnaitwa baby. Kazini wewe ni mwanaume.
Eh, okay.
Uko kwenye majukumu, unavuaga nyumbani naenda kazini kupambana.
Eh, sure. Mm.
Ndo hapa sasa. Kwa hiyo mimi humu ndani wote na wanaume, si ndio?
Yeah.
Kwamba yeyote anayepambana ni mwanaume. Kwa hiyo leo siku inamuhusu leo.
Mwanaume inawahusu, haijalishi
Yeah.
Mm.
mapambano umeanza bado mdogo au mkubwa, we majukumu, kama tu una majukumu we ni mwanaume tayari.
Bana eh. Hapo kwenye majukumu hapo.
Kwenye majukumu hapo.
Na make sense sana.
Yes. So mi swali langu ni fupi sana na ni dogo sana, kila mtu atanisaidia kujibu vile ambavyo anaweza.
Mm. Mm.
Na kwa wale ambao hawajui jamani, humu ndani wote hamna mtu ambaye tumeenda kula ubwabwa, hamna alooa.
Ah, okay.
Lakini cha kushangaza humu ndani sio kama hawana watu
Eh.
wana watu wao.
Eh.
So swali langu dogo tu na limekaa kwenye mahusiano hapa hivi, kwa swali langu liko hivi, kwa nini hamuoi nyie siku ya wanaume duniani?
Eh. Mm.
Kwa nini hamuoi?
Na hata unao kusikiliza au sisi tu.
Kwa nini mnawachezea watoto wa watu?
Hata unao kusikiliza na kukutazama pia. Aanze Jami. Aanze Jami.
Wameanza
Kwa nini usingeanza? Lakini sawa.
Kwa nini hamuoi watoto wa watu? Ni hawana vigezo na masharti?
Ah, tunaoa, sema unajua.
Bado mnatafuta mke bora? Kwani wewe ulionaye mbona kama sio mke bora unaombea wewe?
Eh. Mm.
Nilikuwa natafuta mke ila wewe sikuoni huko. Kwa hiyo kaa pembeni niendelee mimi kutafuta mke mwingine.
Eh.
Ugumu uko wapi hapa?
Ah, sasa nizungumzie kama personal au kwa ujumla yani kwa wanaume wote au kwa mimi peke yangu?
Leo ni siku yenu wanaume leo.
Siku ya wanaume, unaongea kwa niaba ya wanaume wote.
Wewe tu. Kikao chenu cha wanaume kilikuwa kinasemaje mara mwisho?
Ah, nizungumzie kwa wanaume wote au kwa mimi peke yangu?
Ndio. Haya, kwa wewe peke yako maana
Ah, kwa mimi peke yangu, by the way, unajua kila kitu kina mipango eh. Mimi kuna malengo ambayo nishai kujiwekea kwamba nikifika mwaka fulani nitakuwa nimefanya kitu fulani.
Ndio utaoa.
Sasa nikijaribu kuangalia bado muda unaniruhusu kidogo.
Basi sio kwenye mahusiano.
Umeona eh?
Wewe mpaka mwaka gani?
Inakuwa ni privacy kidogo.
Rais Samia aingie madarakani atoke 2030.
Au mambo yakikaa vizuri. Mambo yakikaa tu vizuri, suti nini na tai tunachapa hapo.
Hapana, mimi unajua mambo mimi yashakaa vizuri. Yaani ukizungumzia issue ya kuoa, mi kwangu mambo yameshakaa vizuri, lakini kunakuwa kuna mipango pia, yani ambayo unakuwa umejiwekea mwenyewe, si ndio eh?
Si njue subiri. Ila
Yeah, kwamba ukifika umri fulani hivi au ukikamilisha kitu fulani basi utaoa, si ndio eh? Hiyo ipo vice versa, hata kwa watoto wa kike pia nadhani ipo hivyo pia.
Na bwana we, sisi yoyote anayekuja hewala kwa muda wowote sisi tuko tayari.
Mm. Mm.
Ehe, hatujawahi kusema bwana mimi mtu anakuja kupropose kwangu eti nimwambie mimi muda wangu wa kuolewa bado.
Mm. Eh.
Ah, sina muda wa kuchelewesha, sije nikakukumbuka mbele ya safari.
Eh. Eh.
Wewe ukija umekuja, shughuli tunayo na tunatamba nayo.
Tunamaliza. Wewe si ndio unasemaje?
Sasa ni hivi, wakati sijarudi kwa Sinju.
Ah, okay.
Jami, na hapo unajua ulivyojibia hivyo.
Eh. Yeah.
Ngoja niwaambie kama hamjui, mimi leo nawasemea nyie sisi kwa wanaume.
Mm.
Kwenye aina ya wanaume ambao ni ngumu sana na inasemekana mnachezea watoto wa watu, watangazaji, wasanii wa kuimba, wasanii wa kuigiza, yani ambao mko kwenye tasnia hii.
Mm. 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 Ma DJ mbona wasahau?
Ma DJ, yani watu ambao mko kwenye tasnia ni watu ambao kwanza nyie kuoa ni shida kweli kweli, kwa sababu kila siku mnakutana na sample mpya mpya.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo ndo kinachofanya Jamii King usioe.
Sample ni nyingi nyingi. Hapana, hapana. Mimi hiyo haipo bana.
Kwa sababu haipo.
Eh, haipo.
Unaweza ukatulia na mmoja.
Eh, tunakamilisha mipango tu.
Baada ya hapo sawa.
Malengo, yeah.
Sawa, haya.
Tunaoa. By the way, unajua hii siku ni basi atuambie kwanza Sinju.
Sinju. Siku yenu, maliza kabisa.
Eh?
Siku.
Nimepita kwenye mitandao baadhi pia. Nikaona comment za watu wanasema kwamba haikutakiwa kuwepo. Wanaume hatuwezi kusherehekea siku, hatuwezi kuwa na siku yetu na nini.
Wanaume hatutakiwi kuwa na siku yetu.
Eh.
Sawa.
Hicho kitu kwani wewe unakichukuliaje?
Kwamba hatutaki kuwa na siku yetu, kwamba sisi sio wanyonge kiasi hicho.
Siku tu siku ikiwepo kama hivi si tunakumbushana. Yaani sisi tutakuwa hatuitumii kuisherehekea, tunatumia kukumbushana mambo muhimu.
Kwamba ile mipango imetiki. Haya sasa ehe wewe kwa nini hauoi?
Yes. Mama nao usahau leo hilo swali.
Ah, nasahau vipi? Kwa nini hauoi?
Siku ya kama ulivyosema leo si siku ya wanaume duniani.
Au wadada hawajatulia?
Wote ambao wanatusikiliza time hapa. Na mimi kuna washikaji pia wanatusikiliza hawajaoa. Sasa mimi naongea kwa in general. Si ndio Jamii King ambao pia hata Jamii King pia itamgusa.
Sure, yeah.
Wengi tulianza kuchelewa kuoa baada ya kugundua kumbe ili uoe si tu kuwa wewe na pesa, yani unajiweza tu kwamba mimi nitambulisha milo mitatu, nitambulia gauni, sijui hela za kusuka zitapiga chenga. Yani hapo ndipo tulipoanza kugundua kumbe inabidi tuchelewe. Sio pesa, yani kuoa sio pesa tu.
Yeah. Ila kama
Si kuna maisha mengine. Sasa hayo maisha mengine ndio yanayofanya washikaji wengi sana wanachelewa kuoa.
unataka atulie ndo umuoe. Na yeye anasubiri umuoe ndo atulie.
Shiva.
Lakini mimi
Tulipogundua watu vijana, yani wanaume wengi walipogundua kumbe pesa si tu
oh yeah.
Ndio kila kitu.
kitu ambacho kinaweza kumfanya mtu uoe. Ndipo tulipoanza kuchukua utulivu. Mbona unaguna? Kuna maisha mengine.
Yeah.
Mfano kwa haraka haraka. Wewe tu unaamini kwamba pesa ndo kila kitu. Unakuja kukutana na mwenye pesa analia.
Haya, ndoa ina
Anamwambia wadogo zangu kuoa, yani kuoa.
Hayuko tayari.
Yani kama ndo anatumia vile vitu vya kupunguza stress, anapopiga hivi anasema kama hujaoa mdogo wangu usioe.
hata ukichelewa balaa utakalokutana nalo kwenye ndoa liko pale pale.
Sasa nakupa sababu kwa nini unachelewa. Kuchelewa ni unajipatia time ya kupata kitu sahihi. Ingekuwa ni pesa tu si unaamua.
Okay.
Hata saizi tu unaamua tu kama ndugu yangu Jamii King ameshajipata, mimi mwenyewe hapa safi, unaamua tu kwamba nataka nioe.
Nao.
Lakini tukagundua kumbe hivi vitu vyote vya kidunia, mimi nadhani pia tunaendelea kumshirikisha pia na Mungu aendelee kututangulia katika hili swala, kwa sababu
Fanyeni hivyo bwana.
Oh yeah.
haieleweki. Inatakiwa pesa, unatakiwa upendo.
Sawa.
Umeona? Kwa hiyo kama siku ya wanaume hii naendelea kuwakumbusha ndugu zangu tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu katika swala hili au katika kipengele hiki cha kuoa.
Lakini unajua kingine pia ni kwamba hii siku inabidi tuisherekee vile ambavyo inatakiwa.
Halitaki haraka.
Ulisema kwamba hatutaki kuisherekea ama kucelebrate, lakini kama ilivyo siku ya wanawake, sawa, wanaangalia changamoto zaidi ambazo zinawaface wanawake. Kwa upande wa wanaume pia unajua kuna changamoto zipo. Kwa mfano, kama umefuatilia vizuri, kuna matukio mengi sana yanatokea ambayo yanasababishwa na kutokuwa na ile tiba ya kisaikolojia, si ndio?
Na changamoto.
Wanaume pia unajua wana matatizo mengi sana ya kisaikolojia.
Wivu wa mapenzi.
Vitu vingi sana vinatokea, yani kuna matukio ya kikatili, ya kiunyama na nini yanatokea.
Tulia tukwambie Shiva.
Kwa hiyo tuna kazi kubwa sana ya kuifanya kuhakikisha kwamba pia mwanaume anakuwa na hii tiba ya matatizo haya, unajua zile.
Ya nini? Kiakili.
Lakini pia tatizo lingine ambalo naliona, unajua sio tatizo sana, by the way limekaa kimfumo.
Hilo ni tatizo jamii, usiseme sio tatizo sana. Hilo ni tatizo. Yaani ukishaliita tatizo, hilo ni tatizo.
Limekaa kimfumo mfumo sana. Kwa mfano, matarajio kuwa makubwa sana kwa upande wa mtoto wa kiume.
Expectation.
Yes, jamii inakuwa ina expectation kubwa sana kwa mtoto wa kiume, si ndio? Kitu ambacho kinapelekea labda mfumo dume kuaffect pia kwa wanaume, sio tu kwa wanawake.
Okay.
Mfumo dume unakuwa una affect pia kwenye upande wa wanawake. Kwa mfano, labda naweza nikatoa kitu kimoja kama mfano tu, si ndio? Kutokuonekana, yani mwanaume anakuwa haonekani isipokuwa pale ambapo anakuwa hajatimiza majukumu, yani umuhimu wake hauonekani pale ambapo anakuwa hajatimiza majukumu, sawa, au hajatimiza ile namna fulani ya kuwa yeye mwanaume, ndipo anapoonekana.
Mpaka huko kuna shida.
Yes, sijui hapo tunasomana vizuri.
Nakuelewa.
Yeah, kwa hiyo changamoto zipo bana. Hii siku ni siku ambayo inabidi tu Yes.
Kwa hiyo tuongelee changamoto zetu. Changamoto nyingine Jamii King kwa wapambanaji.
Yeah.
Unajua wanaume wanapenda sana nini wanasema matumaini na faraja sana kutoka kwa mke wake au mtu yoyote ambaye amemuoa yupo na ubavu wake.
Okay.
Sasa si vizuri sana inapotokea kazini kwa moto, nyumbani kwa moto.
Yeah.
Unaelewa eh?
Yeah.
Inafika hatua mwanaume ajue aende wapi, anabaki katikati. Unaelewa?
Sawa.
Nyumbani muda wa kazi umeisha.
Yuko tu hapo hivi.
Nyumbani hakuingiliki.
Rudi nyumbani akuendeke.
Yeah.
Umeona, inafika hatua inabidi akae sehemu fulani mpaka saa 8 au saa 9, arudi akute mtu amelala. Mbaya zaidi, anafika mtu bado hajalala, yani anakusubiri.
Kusubiri.
Umeona eh? Kwa hiyo ifike hatua jamani, kwenye siku hii ya wanaume, wewe ambaye unaishi na mwanaume, mjali mwanaume wako anapokuwa anakwambia leo sina, muelewe.
Yeah. Kuwa mwelewa.
Mbona Shiva ameanza shida hapa hapa?
By the way, mi nilichoelewa ni kwamba wanaume wanachelewa kuoa kwa sababu wanataka kumaliza ujana. Ndo nilichoelewa mpaka muda huu.